Ibn Jazar TV.
Nimesimamishwa tu na mimi niseme maneno machache kuhusiana na munasaba huu. Duniani kuna siku ya baba, nayo inakuwa ni kila Jumapili ya tatu ya mwezi wa tano, Father's Day. Kila Jumapili ya tatu ya mwezi wa tano dunia nzima inasherehekea siku ya baba. Lakini pia walimwengu wameweka siku ya mama, Mother's Day. Nayo hii ni kila tarehe 11 ya mwezi wa tano. Ile ya baba ni Jumapili ya tatu mwezi wa sita, lakini ya mama tarehe 11 mwezi wa tano. Nadhani mnazijua hizo. Duniani kuna siku ya wazee, akina mzee Katungunya hapa, ni kila tarehe 20 ya mwezi wa 11 kimataifa. Duniani kuna siku ya watoto, ni kila tarehe 14 ya mwezi wa 12 Disemba. Cha ajabu, duniani pia kuna siku ya wajinga, mabwege, nao kwa umuhimu wao wa kidunia wamewekewa siku yao, ni kila tarehe 1 mwezi wa 4. Ukiwa wewe ni msomi unafuatilia yanayojiri duniani, utagundua pia kuna siku ya samaki, kuna siku ya simba, sio Simba Day, simba ule wa porini. Kuna siku ya mazingira, kuna siku ya amani. Muulize Sheikh Alhadi atakwambia ni tarehe ngapi. Ili mradi hunaka ayyam, dunia imeziweka siku na watu wanazisherehekea siku hizo, na mabajeti yanawekwa na mapesa yanatumika, na huenda watu hata makazini hawendi hata ile siku ya wajinga. Cha ajabu, katika utafiti wangu sijawahi kukuta siku ya wajanja, sijapata kuona. Dunia inakwenda hivyo, inakupigeni vita vya kiakili, alghazu alfikri, na kuwataka muwe jamidi wa kufikiri na kupembua mambo, na ati hakuna siku ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu ambaye ndiye aliyokuja tueleza umuhimu wa baba, ambaye kila tarehe kadhaa ya mwezi wa sita anasherekewa, mtu aliyokuja kutueleza siku ya mama ambaye kila tarehe 11 mwezi wa tano anasherekewa, aliyokuja kutueleza siku ya mtoto ambaye kila mwezi wa 11 tarehe 20 anasherekewa, lakini yule aliyokuja tuwekea ubaya wa ujinga ambaye unasherekewa kila tarehe 1 Aprili ya kila mwaka. Zindukeni, kuweni na akili, kaeni katika nafasi yenu na muyatizame mambo yanavyokwenda. Kwa lugha nyingine, tokeni nje ya boksi, mtizame kuna nini huko. Tumswalie Mtume Muhammad. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa amri sisi ya siku hizi, siku ya Mtume Muhammad. Suratu Ibrahim aya namba 5. Walaqad arsalna Musa biayatina an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nur wa dhakkirhum bi ayyamillah Inna fi dhalika laayatin likulli sabarin shakur. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, tulimtuma Nabii Allah Musa kwenda kwa jamaa zake kwa lengo la kuwatoa katika kiza ambacho leo kimegubika tena. Watu wanasherehekea na siku ya samaki na siku ya wajinga. Tumewambia watoe watu katika kiza hicho wapeleke katika mwangaza, lakini wadhakiruhum bi ayyamillah, wakumbushe siku za Mwenyezi Mungu. Wadhakiruhum bi ayyamillah, wakumbushe siku za Mungu. Wafasiri wengi wanakuambia siku za Mwenyezi Mungu ni zile siku ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliokoa jamii bora na akaiangamiza jamii mbaya, ndio ayyamullah. Kuna watu waliangamizwa katika masiku fulani. Nabii Allah Musa alayhi salam anawakumbusha watu vilitokea siku hiyo, walikuwa wanafanya liwati, wakiendelea na kinyume, walikuwa wakifanya kadha, Mwenyezi Mungu akawaangamiza. Wakumbushe watu, lakini pia wakumbushe siku ambazo Mwenyezi Mungu aliziokoa jamii njema, na hilo akalifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Madina, ikawa kila ikifika mwezi 10 mfungo 4 anawakuta wale Mayahudi wakifunga siku ile, wakiisherekea, kwa sababu Musa aliwaambia wadhakiruhum bi ayyamillah. Akauliza nini? Kaambia siku hii ni siku ambayo Mwenyezi Mungu alimuangamiza Firauni na akamuokoa Musa. Mtume alisemaje? Nahnu ahaqu bi Musa minhum, sisi tuna haki zaidi na Musa kuliko wao.
Rasuli Muhammad.
Haiwezekani dunia ikawa na siku ya samaki tukakosa siku ya Mtume Muhammad, siku ambayo ndiyo ulimwengu wote ulitoka kwenye kiza wote, siku ambayo ulimwengu wote, kila mfalme aliweka silaha zake chini. Busiri anasemaje? Yaumun tafarrasa alfursu fihi annahum qad undhiru bihululi albu'si wan-niqami wa bata iwanu Kisra wa huwa munsadi'un kashamli ashabi Kisra ghaira multaimi. Msalie Mtume Muhammad. Siku aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, umuhimu wake Imam Busiri anasema ni siku ambayo kwa kuzaliwa yeye kila mfalume, Kiswahili, Kiarabu mfalme, kila mfalme aliweka chini ufalme wake, akajua mwenye dunia yake amekuja Muhammadur Rasulullah. Nimalize, msisikilize maneno ya watu mantikia, msisikilize maneno ya watu na mipango yao. Siku ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuzaliwa ni siku ya Allah.